Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala nabihi Ahmada wa ala alihi wa sahabatihi ulil mada wa sallimillahu taslima ila yaumi yadumu abada, amma ba'd. Leo tunaleta somo jingine, wanaolipwa mara mbili. Tulisema tutakuwa kila tunapotoa vipindi tukipata wasa mambo mawili tumeyaongeza, yaliyotelekezwa tutakuwa tunakwenda kwenye mlolongo wake, na pia wanaolipwa mara mbili. Na tumesema wanaolipwa mara mbili, lakini wako watu walipwa mpaka mara 700 wapo, na hadithi zipo. Kuna watu wanafanya ibada hapa, ibada moja, lakini Mwenyezi Mungu anamlipa mara 700. Au kuna mtu anafanya ibada mbili analipwa mara 700. Huku hatujafika bado, tuko huku chini chini, wanaolipwa mara mbili. Ndio somo letu, kichwa cha habari cha somo letu la leo. Katika hadithi ambayo ilitolewa na Ad-Darimi, katika hadithi ambayo imetolewa na Ad-Darimi katika musnadi wake, ambayo imetoka kwa Wahabi Dhimari, ambayo imesimuliwa na Wahabi Dhimari, ametoa hadithi Ad-Darimi katika musnadi wake, katika hadithi ambayo imesimuliwa na Wahabi Adh-Dhimari. Wengine wanasema sio Dhimari, ni Zimari, lakini iliyo fasaha ni Dhimari. Qala, yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu juu lake na rehma na amani. Sikiliza hadithi hii. Wako watu wanalipwa mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man atahu alqur'ana, yoyote ambaye atakaye jaliwa kupewa Qur'ani. Yani kupewa Qur'ani maana yake ni kwamba amejifundisha Qur'ani na akaijua vizuri ile Qur'ani. Man atahu alqur'ana, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia akampa Qur'an, faqama bihi, akaifanyia kazi Qur'ani hiyo. Faqama bihi, akaifanyia kazi Qur'ani hiyo. Umepewa Qur'ani, ulipopewa Qur'ani ukaifanyia kazi. Kuifanyia kazi Qur'ani ni kwamba ukaisoma mara kwa mara, ukaisomesha kwa watu wengine, ukawa unaabudu kupitia Qur'ani, unaswalia. Kwa hiyo mtu ambaye amepewa Qur'ani faqama bihi, akaitumia Qur'ani hiyo ana al-laili wa ana an-nahar, masaa 24. Manake akaitumia kwenye muda wake wa mchana, mwenye muda wake wa usiku na muda wake wa mchana. Ana al-laili wa ana an-nahar, akaitumia muda wake wa mchana, akaitumia muda wake wa usiku. Wa amila bima fihi, na akafanyia kazi yale yaliyomo kwenye Qur'ani, akafanyia kazi yaliyomo kwenye Qur'ani. Wa mata ala ta'ati, na akafa hali ya kuwa anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kuna ibada zimesemwa, lakini sio lengo letu kutaja thawabu za hizo ibada, kwa sababu kusoma Qur'ani ni ibada. Kila herufi moja unalipwa thawabu 10. Kufanyia kazi yaliyomo kwenye Qur'ani ni ibada, kuna thawabu zake. Kufa hali ya kuwa wewe ni mtu wa Qur'ani kuna ibada, kuna thawabu zake. Lakini tunachokusudia malipo mara mbili makubwa atakayopewa, wa amila bima fihi, akafanyia kazi yaliyomo, wa mata ala taati, akafa kwenye taa Mwenyezi Mungu. Sikiliza, analipwa nini huyu? Ba'athahu Allahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu atamleta, atamfufua mtu huyu siku ya Kiyama, maa safarati, akiwa pamoja na kundi la malaika, wal ahkami, pia atakuwa katika kundi la mitume. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, siku ya Kiyama atasimama Jibril na malaika.
Kwa hiyo mtu ambaye amepewa Qur'ani halafu akayafanyia kazi yaliyomo usiku na mchana na akafa akiwa na hali hiyo, Mwenyezi Mungu atamfufua katika kundi la malaika. Yaani wewe malaika wamesimama, lakini utajikuta umo ndani ya kundi la malaika, katikati ya malaika. Yaani kwa mfano ni kama vile alivyokuwa Ibilisi, alikuwa ni katika jini, lakini Mwenyezi Mungu akamuingiza katika kundi la malaika. Na siku ya kiyama wako watu watafufuliwa, ba'athahu Allahu yawmal qiyama, Mwenyezi Mungu atamfufua mtu huyo ambaye ameisoma Qur'ani, anafanyia kazi yaliyomo na akadumu akafa akiwa na hali hiyo. Mwenyezi Mungu atamfufua katika kundi la malaika tena wal ahkami, na atamfufua katika kundi la mitume. Yaani mitume wakapofufuliwa vuu, utajikuta wewe umo katika kundi la mitume, hali ya kuwa wewe sio mtume. Kwa nini? Kwa kutumia risala waliokuja nayo mitume. Kwa hiyo utalipwa mara mbili, hautafufuliwa na watu wa kawaida, utafufuliwa na malaika, malipo ya kwanza, lakini pia utafufuliwa na mitume. Kwa hiyo utakuwa kwenye makundi yote mawili upo, kwenye makundi ya malaika utaingia na kwenye kundi la mitume utaingia. Sasa hii inaleta msisitizo. Msisitizo gani? Kila mmoja kati yetu akimbilie mazuri haya. Tuwe na kanuni ya kujisomesha, ya kusoma Qur'ani, tuisomeshe Qur'ani, tufanye kazi yaliyomo, tufe katika taa hivyo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe mara mbili. Ilikuwa inatosha tufufuliwa na mitume, inatosha. Lakini Mwenyezi Mungu pia atakutia katika kundi pia la malaika, hali ya kuwa we ni mtu. Kwa maana hiyo ni kwamba ukifufuliwa utafufuliwa ukiwa na nuru ya kutosha. Kwa hiyo msisitizo wetu, tujitahidi kila mmoja aingie katika watu ambao huwa wanalipwa ibada mara mbili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.